Sisi tuko level nyingine, si umeelewa? Lakini ndugu zetu wanapenda sana kuongea. Sisi tunaambia vipi, mpira hauzungumzwi, mpira unachezwa. Sasa kama unachezwa, tuombe Mungu tuonane. Sisi tupo kimataifa, najua wewe haupo, hatuwezi kuonana. Tunaona kwenye ligi. Sasa tumeonana, tucheze mpira. Unapokuja na visingizio unakuwa huna sababu. Unasema TFF sijui kanuni inasema masaa 24 anatakiwa akupe taarifa ya kubadili muda. Sisi tunaambia kitu kimoja, kanuni imetengenezwa na TFF na TFF wao ndio waliotoa barua ya kusogeza masaa mawili mbele, mechi icheze saa 1. Kwa hiyo wao ndio wanajua sababu iliyowafanya game wasogeze mbele. Wewe unaposema mimi sichezi saa 1 nacheza saa 11, sawa na kuitwa mahakamani, umeambiwa bwana wewe una kesi mahakamani, tarehe yako tarehe 10, lakini mahakama ikakugia taarifa, haijalishi muda gani, njoo tarehe 11. Ukisema mimi nakuja tarehe 10, inakuwa umeigomea mahakama na mahakama haitoacha kukuhukumu kwa ujeuri wako.
Tayari Yanga wameondoka, nyinyi mnabaki mnafanya nini?
Sisi tumekuja kucheza game saa 1 na TFF wamesema saa 1, na ndio maana Simba imeingia sasa hivi. Wao wanaoishi kwa kanuni za kinajimu, kwa kanuni za kichawi za kuamini kwamba wanashinda saa 11 au saa 10, saa 1 wanafungwa, waache waende. Lakini nawaambia kitu kimoja tu, kama wametukimbia katika ligi tutaonana FA. Mimi naambia kitu kimoja, labda FA na yao watukimbie, lakini mimi naamini, mimi naongea kwa sababu nina timu. Mimi siongei sana. Wachezaji wangu 11 ndio wanaonipa mimi jeuri. Wao kama wana jeuri, tuonane kwenye pichi. Swala la kuogopa muda, huo ni uoga na kutojiamini na kutokuwa na timu. Timu yao haina uwezo wa kushindana na sisi. Sisi kama mashabiki ambao stare yetu ni mpira, sisi tumeumia. Sisi tumeumia. Kitendo cha kununua tiketi, cha kusafiri, kuja kushuhudia gemu, wao wanakimbia. Hao mashabiki wanaofurahi timu yao inaondoka hawana weledi.
Habibu, tumeongelea swala la Yanga kuondoka.
Yeah.
Lakini tuongelee na swala la kubadilishwa kwa ratiba. Nyinyi mmelipokeaje kama wanasema?
Nimekwambia kitu kimoja. Ratiba ya saa 11 imepangwa na TFF. Ratiba ya saa 1 imepangwa na TFF. TFF ndio wenye mamlaka ya kuendesha soka Tanzania. Si umeelewa? Kama unavyoona Mheshimiwa Rais mwenye mamlaka ya kuendesha nchi hii anavyotaka yeye. Wewe unapoambiwa saa 1 fungua ofisi yako saa 3. Uletee barua, usiletee barua, uletee masaa mawili, uletee nusu saa. Tii sheria. Si umeelewa sijui? TFF wao wameamuru game ichezwe saa 1, sio tarehe 9. Tarehe 8, sio Jumapili, ni Jumamosi. Isipokuwa sio saa 11, ni saa 1. Wewe unapogoma sichezi saa 11. Hii ligi sio ya GSM Blaza, hii ni ligi ya TFF.
Habibu, mimi nikushukuru mzee wangu. Sasa hapa tunaendelea kubaki au na sisi tunaenda nyumbani?
Yani sisi kwa sababu mechi ni saa 1 na ndio maana sisi tunaingia kwenda kusubiria mechi. Hao walioondoka wanajua wao wenyewe, lakini sisi tunajua kwa sababu ratiba ilishabadilika na TFF walishapanga utaratibu, kwa hiyo sisi tunajua mechi ni saa 1 na ndio maana sisi tunaingia saa hizi kwa ajili ya mechi. Hao walioondoka ni wao wenyewe, watajua wenyewe, lakini wakubali hii mechi. Ukumbuke ilipangwa muda mwingi na ikabadilishwa na kila mtu aliipokea. Iweje leo ikatae? Hivi mfano ingekuwa leo anacheza KMC na wao wangeondoka? Au kwa sababu leo ni Simba ndio maana anaondoka? Ingekuwa timu nyingine yote zaidi sio Simba, wangeondoka leo?
Sasa hivi tukitoka hapa tunapanda jukwani kuangalia mechi.
Tunapanda kule kuangalia mechi kwa sababu tumekuja mpaka taarifa mpaka kwenye simu zetu zimekuja, imebadilika. Na ndio maana sisi tumeingia saa hizi kwa sababu tunajua saa 1. Sio, umeelewa? Na ndio maana naye atawaua.
Simba akipangua
Tukaangalia ndugu yangu, tukaangalia.
Tukaangalia mechi. Tunapita wapi huku? Twenzetu.
Sports Club ndio inaingia taratibu na mwana BM3 akiwa amevaa zula lake, anashika shika ndevu zake zile alizobatizwa na Baraka Mpenja za karantini, akiwa anakula Chris Mutshimba Kope Mugalu, Mzamiru Yassin, Aishi Salum Manula, Onyango wakiwa wanawasili na Captain John Bocco. Simba ndio inawasili sasa hivi kwa muda ambao walikuwa umepangwa baada ya kubadilishwa, manake wanawasili saa 11 wakijua mchezo ni saa 1 usiku, lakini sasa hivi sasa Clatous Chota Chama fundi huyo akiwa anasikiliza sikiliza muziki taratibu kabisa, kivaa Nike yake nzuri kabisa. Hao ni Wekundu wa Msimbazi, lakini kwa upande wa wananchi, lakini bado hawajatoka katika vyumba vya kubadilishia nguo. Labda kuna majadiliano ambayo yanakuwa yanaendelea. Hiyo hizi ni timu ambazo zinategemewa na taifa hili la Tanzania. Huwezi jua serikali ikiwa inafanya jitihada labda ya kuwatuliza tuliza wananchi. Manake labda upande mmoja kizani kuna figisu figisu ambazo zinakuwa zinaendelea. Lakini Yanga wameripoti muda wa awali ambao wenyewe wanasema kwa mujibu wa kanuni na sheria za bodi ya ligi la TFF kwamba hauwezi kubadilisha muda mapema au muda mchache kuelekea kwenye mchezo. Inatakiwa ni masaa 24 ubadilishe